Basi shabiki ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo ni huyu shabiki ambaye anasema hello Gidi na Ghost, mimi naitwa Hilary Kemboi, ana miaka 26 kutoka Kericho. Mimi ni mwalimu wa shule, nataka munisaidie nipatane na mpenzi wangu ambaye anaitwa Chepkoech, ana miaka 21. Yeye ni mwanafunzi wa KMTC. Tumekuwa kwa uhusiano kutoka last year mwezi wa 10. Nilikosana na mpenzi wangu miezi 2 imepita baada ya mimi kutumia pesa yake vibaya ambayo nilikuwa nimemuomba, na akanipatia namba ya mpenzi wake pale. Wa Kemboi. Kemboi ale Kemboi na pesa ya Chepkoech. Kwa hivyo acha tumtafute ili atueleze kilichotokea na tuone vile.
Enter your password, followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo tumtafute tuone vile wataweza kupatana.
Hello.
Kemboi, habari gani ndugu yangu?
Yes. Ah, mzuri sana bibi.
Nimeona hii message yako. Unasema huyu Chepkoech ni mpenzi wako.
Eh, ni mpenzi wangu. So ilikuwa ajabu, ilikuwa kama mwezi wa 11 hivi tulijuana naye.
November last year.
Eh, last year. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu,
Wewe ni mwanafunzi, eh?
wa chuo kikuu. Mimi nafanya ualimu.
Wewe ni hapa oh, kwa sababu hapa nimeona imeandikwa wewe ni mwalimu. Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi ambaye anasomea ualimu.
Eh,
Ah, okay. Endelea.
sasa tukajuana na yeye tukakaa poa. Sijui shetani gani sasa alikuwa na pesa ya fees.
Alikuwa na pesa ya school fees.
Eh, sasa tulikuwa tunasaidiana tuone. Sasa unajua kibahati mbaya hata nilitoa tu, sijui shetani ilinipata nikatoa pesa yake na alafu nikachezea CS.
Ati sikuelewi, ati ulitoa pesa ya nani?
Nilitoa ya pesa ya mpenzi wangu yani Chepkoech sasa.
Pesa ya huyu mwanadada Chepkoech.
Eh, Chepkoech.
Hii pesa ulitoa wapi?
Ilikuwa kwa pesa yake yani. Kwa maana tulikuwa tumeagree kila mtu alikuwa akijua simu yake, simu yake yangu, mimi najua yangu ipo.
Kwa M-Pesa.
Sasa ni ile tamaa ya kupata kutaka pesa mingi sana. Sasa nikacheza siasa sasa.
Ukacheza Aviator.
Ya siasa. Ikaenda sio.
Okay, kwa hivyo Kemboi, sijui kama uko serious ama ni mzaa ama nini.
Yeah.
Unaniambia ulichukua pesa kwa simu ya huyu
Nilitoa kama nilitoa yani.
ukaenda ukacheza nayo kamare.
Nikacheza naye kamari.
Okay, alafu baadaye ikakuwaje?
Baadaye hata huyu mwanadada unajua alikuwa amekaza kutafuta fees kulipa. Sasa hata hadi akanipeleka kwa polisi yani. Sasa nikamwomba msamaha, nikaenda nikaambia na wazazi walipie. Sasa nikaanza kulipa ndogo ndogo hivyo.
Bado uko kwa line Kemboi?
Hello.
Uko kwa line?
Sasa nikalipa ndogo ndogo. Sasa nilikuwa ninampenda yeye, ni vile tu ni yani nampenda yeye kibi.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Turudiane tu mapenzi yetu kwa maana nimeteseka sana, yani I'm just desperate. Ni hata nilikuwa nimeajiriwa kwa shule ingine nikaacha tena juu yake tu. Sasa ni nampenda yeye bibi, hakuna mwingine zaidi yake nilikuwa nampenda.
Okay, kwa hivyo huyu mwanadada bado yuko shuleni?
Eh, ako shuleni hata.
Bado yuko KMTC?
Eh, KMTC.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie sasa hivi, na si shule bado inaendelea ama si yuko class sasa hivi?
Ah, anafanya exam tena hapo.
Anafanya exam.
Saa tena hapo sita.
Kwa hivyo unaona kwamba tunaweza mpata sasa hivi.
Okay.
Na ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa 15K.
15,000. Okay, haya, shikilia hapo kidogo tumtafute. Sasa wewe unaingia kwa simu ya mpenzi wako unachukua unaenda kucheza nayo jamani. Haya, wacha tutafute. Na huyu mwanadada pia anaitwa Miriam. Unajua jana pia tulikuwa na Miriam.
Eh.
Huyu anaitwa Miriam Chepkoech. Jana pia patanisho ilikuwa ya Miriam. Kwa hivyo wacha tumtafute. Wacha tumtafute huyu mwanadada
Please enter your password followed by the pound key.
ambaye ni Miriam.
Thank you.
Anasema ana exam saa 4, lakini sasa huyu jamaa anamweka patanisho saa 3 wakati anafanya revision jamani.
Mm. Anao watu.
Wacha tumpigie tu tusikie ili tumruhusu aendelee na revision kama anafanya revision za exam. Unajua pale kwa exam ndio wakati ambapo unajaribu kuangalia last minute, last minute.
Mm.
Hello Miriam. Hello.
Hello?
Miriam, habari gani?
Hmm?
Habari?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea?
Ha?
Uko mahali unaweza ongea? Hello Miriam.
Sikusikii poa.
Au unisikii poa? Unaweza songa kando kidogo. Hebu songa kando.
Nimekusikia. Nimekusikia.
Unanisikia?
Eh,
Uko class ama uko wapi?
niko class.
Ah, kuna jamaa alikuwa ametumia SMS hapa RadioJambo.
Mm.
Anasema alikuwa anataka kukuomba msamaha. Wacha nimpatie nafasi ya kuomba msamaha haraka haraka kabla uingie class, eh? Ah, amekata simu. Kwa hivyo Miriam anajua ni huyu jamaa.
Mm.
Kemboi, anajua ni Kemboi. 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 Umesikia sauti ya Miriam?
Yes.
Ha?
Yeah, ni huyo. Ni huyo.
Tumejaribu kumwambia aongee na wewe lakini amekata simu mara moja.
Oh. Sijui itakuwaje.
Wewe Kemboi unaonekana wewe ni mkora. Unajua mimi naweza jua wakora kutoka mbali. Wewe ni mkora Kemboi. Sema kubali tu wewe ni mkora, si ndio?
Mhm.
Eh? Kemboi. Unasikia vile unacheka?
Unajua ya vita inaleta ukora.
Wewe ulichokora huyu mwanadada ukamtapeli hii 15,000. Eh? Ama kuna maneno mengine? Eh?
Kunaye Gidi.
Kunaye nini ilifanyika? Eh?
Ni vile tu hiyo ilianza tu, sasa hiyo pesa vile ilianza.
Ema, umeweka radio, badala kunisikiza unasikiza radio. Zima radio tafadhali, kwa sababu nataka unisikize moja kwa moja.
Sawa. Hello.
Bwana Kemboi, time inaenda, unatupotezea wakati. Zima redio, utuambie kile unatatuambia, alafu tukuruhusu uendelee na shughuli zako. Unatuambia kuna kitu ilitokea. Nini ilitokea tafadhali?
Unajua vile aliniblock everywhere. Sasa vile aliniblock, sasa nikasema nimejam, nikajam sana. Sasa nikasema nitafanyia nini tena? Na hata mimi nilikuwa nimejituma tu kumsaidia everything, nilikuwa nimemsaidia hata yeye. Unajua ile ya kuokoa hii upkeep ya shule ikitoka, unajua lazima ukuwe naye na pesa kidogo hivi. Sasa nikamsaidia saidia. Sasa nikikumbuka tu vile hiyo nilitumia tu nikamsaidia. Sasa ikanisumbua, sasa kaniblock. Sasa nikasema hadi nimwambie babake, kwa maana nilikuwa nimesumbuka, niende nimchome ama nini. Hizo vitu ni shetani ilikuwa imenifikiria
Hiyo mambo ya shetani anakuambia sijui uchome na kitu kama hiyo, toa kwa akili yako mara moja. Hiyo pepo toa. Toa kwa akili yako ndugu yangu Bwana Kemboi. Toa mara moja.
ilinisumbua. Hadi unajua nilienda siku moja nikapata tu, sasa akatetemeka, nikamchukulia simu tena. Sasa imenisumbua sana hii, unajua hii Kamari ndio mbaya. The cause of these things all of them ni kamari, kamari. Nikipata tu lazima niingize naye nicheze niize hadi nipate tu na zero. Hata kama nikiwa na 1,000 inaisha tu saa hiyo.
Okay, kwa hivyo Bwana Kemboi, kabla utake kurudiana na huyu msichana, na naona huyu msichana ni mdogo sana. In fact, hata sijui kwa nini unapotezea huyu msichana wakati. She is only 21 years old na umesikia hata yuko shule. Wachana na huyu mtoto asome, huyu msichana asome tafadhali. Wewe naona una miaka 26, unasema uko campus, eh? Kile ambacho ningependa kukushauri tafadhali, kwa sasa wachana na mambo mengi, concentrate on education, umalizane na masomo.
Na namaliza.
Baada ya kumalizana na masomo, uingie hii mambo ya mapenzi. Kama ni mambo ya kamare, tafuta njia ya kuweza kuachana na mambo ya kamare, lakini mambo ya mapenzi wachana na huyu msichana amalize shule tafadhali. She is only 21 na sidhani kama yuko tayari kuingia katika ndoa ama mahusiano na wewe. Labda urafiki ndiyo, lakini kwa sasa vile amekata simu yetu, mimi naomba kama inawezekana, Bwana Kemboi, wachana na Miriam Chepkoech asome tafadhali. Hiyo itakuwa sawa.
Sawa. Sawa.
Tumeelewana? Tumeelewana Kemboi?
Kama wewe ni Mwarsenali, mimi nakubaliana na wewe kwa maana nasikianga tu.
Okay. Unaona unamzaa sana na nilikuwa bana, nilikuambia wewe vile unazungumza unakaa hujakomaa. Tafadhali kaa chini ujifikirie, wachana na mambo mengi, wachana na mambo ya kamare, wachana na huyu msichana asome. Hakuna mtu mwingine atakwambia ukweli, ni mimi nimekuambia hapa Radio Jambo. Kwa mengi zaidi, wanajambo wataweza kupatia ushauri.